Akisema atakubariki msikilizaji, hakuna yule ambaye atazuia, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye baraka zote. Dakika 19 baada ya saa 1, wakati tuungane na mtumishi wa Mungu ili tupate neno la siku ya leo, na naona tayari mtumishi amefika. Karibu sana Askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahi kukuona. Wiki yako ilikuwaje?
Ya, wiki ilikuwa nzuri, tamu.
Mhm. Mhm.
Tunaishi, unapoishi ndani ya Kristo uko sawasawa, kwa sababu unatembea katikati ya ile uwepo wake, na ndio furaha inakuwa.
Aha. Amen. Huduma nayo kanisani inaendelea vipi?
Huduma tuko vizuri, tunazidi kumuita Mungu pamoja na milima na mabonde.
Mhm. Mhm. Amen.
Hiyo safari ya kwenda Kanaani ni nzito, kama vile umeambia, nimesikia hapo umetamka ukaambia watu wachungane na hao watu walioenda kupeleleza hiyo nchi, wakarudi wakiwa na uoga kwa sababu kulikuwa na majitu.
Mhm. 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 Alikuja akasema kwamba kuna watu wakubwa sana kule na wenye nguvu.
Yeah. Kwa hivyo naye sisi kuna kitu tumepewa na ndicho nitafundisha siku ya leo kwa ajili ya hilo neno umelisema.
Amen. Aha.
Ilikuwa katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ya, wacha tukaribie mbele za kiti cha enzi.
Amen.
Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu msalabani, utukufu na sifa zikurudie kwa ajili ya upendo ambao wa ajabu na wa pekee tunakuja nao kusema nawe Mungu wetu wa mbinguni. Tunaomba kibali kwa ajili ya kila msikilizaji Jehova, wacha akapate ukombozi, wacha akapate nguvu, wacha akajawe na silaha zote, wacha akajawe na uponyaji, akajawe na ukombozi, ili jina lako lipate kutukuzwa Mfalme, na neno lako likapandwe na kumea mbegu iliyo na uhai. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tukuomba kibali, Roho wako Mtakatifu achukue usukani. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Msikilizaji, wapo na hitaji la maombi, tembelea page yetu ya Baraka FM wa Facebook, andikia hitaji lako hapo na tutakuwa tukiomba pamoja na mtumishi takapotua tukimalizia. Karibu tuingie kwenye neno mtumishi.
Kulingana na safari ya mbinguni ndio ninataka kuiongelea, na ninaiongelea kwa mwananchi wa kawaida ambao ni binadamu, na binadamu ako na njia ile anaweza kuwa na msaada wake. Tuko duniani lakini watu wengi hatujawahi kujua silaha ya kuishi duniani ni nini. Baada ya mwanadamu kuasi, baada ya Adam na Hawa kutumiwa na shetani pale msalabani, amini pale katika bustani ya Edeni, Mungu alirudi akatumia vitu viwili vya nguvu sana, na ndizo nataka kusiongelea hapa siku ya leo, ndiyo maisha yako ikapate ukombozi. Iwepo wewe hujawahi kujua maana ya roho. Najua watu wengi wanasema makanisa ya kiroho, makanisa ya dini. Sasa sijui dini ndio nini na kiroho ndio nini. Ijapokuwa Yesu mwenyewe alikataa dini. So ukisimama kwa dini hakuna mahali inahesabiwa mbinguni kwamba iko na ushindi. Sikuhukumu mpendo, lakini tunafuata neno. So ninataka kuja na neno ya roho, makanisa ya kiroho. Wengi huwa wanakashifu makanisa ya kiroho, lakini katika neno la Bwana linatuweka kwa mwangaza juu ya makanisa ya kiroho ama mtu anayetembea katika kiroho. Hiyo ndio ufunguo wa maisha ya mwanadamu na ndiyo silaha ile unaweza kupigana nayo. Ninahubiri katika kitabu cha Warumi 8, nitaanzia tu hapo mwanzo. Mstari wa kwanza unasema, yani topic yake inasema kuishi kwa roho. Yani unatembea ndani ya roho ndipo ukapate kusurvive katika huu ulimwengu. Inasema hivi, sasa basi hukumu sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Yaani maandiko inatuambia hakuna kuhukumiwa tena ukiwa uko ndani ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu huyo Yesu Kristo ndiye yeye aliye na uwezo na mamlaka kwa ajili ya ili neno unasikia hukumu. Atahukumu uende jehanamu ama atahukumu uende katika uzima wa milele. Na akatupatia nini? Neno hizi ni neno mbili, ambao neno ni yeye. Neno ni yeye Yesu Kristo mwenyewe. Neno ambao ukisikia neno ikisema, Biblia ikisema inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo unapoishi ndani ya kusoma neno na kutii lile neno, basi utakuwa unatembea katika neno lililo na uhai. Na itafuatwa na neno ya pili, roho. Unapokuwa uko ndani ya neno, Na kuishi ndani ya neno, basi yule Roho wa ukweli atakukalia na atakupa mamlaka ya kila kitu. Hebu nikuelezee kitu. Huyu Roho ana nini? Mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha uhuru bali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa hapa kuna kitu watu wengi hawajawahi kuiweka maanani, na ningependa sana nikuambie, ni vizuri sana uchukue hii nafasi kujua kwamba unapokuwa umejua Roho wa ukweli, Roho wa haki na kweli, Roho wa uzima wa milele, elewa ujue kifo kimeyeyuka ndani ya maisha yako. Hata ukifa utauona ufalme wa Mungu. Hata ukifa dhambi imekufa, yaani mwili umehukumiwa, umeyeyuka, hauna mahali tena pa kuingia. Utaingia kwenye uwepo wa Kristo. Naendelea na kukujulisha ni kwa sababu unapokuwa wewe uko ndani ya Roho, Roho ndiyo silaha ile ya ukweli, ndiye upanga wa ukweli. Bila kuwa uko ndani ya kiroho, huwezi kumshinda shetani hata ukataka. Kwa sababu mtu aliyekuwa wa kwanza wa kuasi ni shetani, na alipoasi akahukumiwa na akawa na mamlaka, akawa ametake over nchi yote, ulimwengu wote, hata akaendelea akafanya maajabu. Ndipo naona kuna vitabu huko ndani, tukiendelea na kuchunguza sana, kama Adam na wakati wa Nuhu, Mungu akakasirika, dhambi ikazidi, akaachilia maji, mvua ikaua watu, ikaua kabisa. Ni kwa sababu shetani alikuwa amechukua mamlaka. Ukienda tena utaona Sodoma na Gomora tena walipatikana, wakawa dhambi imezidi, Mungu akakasirika, akaachilia matchbox, akamaliza watu. Ni kwa sababu ya dhambi. Ndio maana aliishi akaona hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine, ni sasa atafute kitu kiko juu ya vyote. Sasa huyu neno ama roho ujue ndio imesimamia vitu vyote chini ya dunia, na usipotembea katika roho, wewe utaenda kwa waganga, ni kama kutembea kwa giza. Wewe utaenda kwa waombezi wenye wanakuombea na mavitu ambao hata hayana macho, basi kwa sababu hujakaa ndani ya neno. Ukikaa ndani ya neno utajua ukweli na ukweli utakuseti uhuru. Hata Biblia hapa imetuambia mtawekwa uhuru. Mtakapojua ukweli mtawekwa uhuru. Sababu neno la kweli ndio ufunguo wa maisha ya mwanadamu. Mpendwa, ninajua nyumba yako imechakaa, maisha yako imechakaa, unafikiria kujiua. Ukianzisha nini aliwi, ukienda hapa aliwi, ukigeuka huko hakuna, ukikaa maisha hata unafikiria kujiua na watoto, unakaa unasikia umechoka dunia. Ni kwa sababu hujawahi kubali neno la Mungu likutawale. Hujawahi kubali Roho wa Mungu aliye wa haki na kweli wa uzima akae ndani yako, akuonye, akutetee. Unajua huyo ndiye mtetezi wako kwa shetani. Kazi ya shetani kukushuhudia maneno mabaya. Nakwambia angalia unasengenywa, angalia una maana, angalia wewe si kitu, angalia unavaa ukunywe dawa ukufe, angalia wewe umesoma, angalia vile unaishi maisha mabaya. Kazi ya shetani ni ushuhuda mbaya, ushuhuda wa mauti ya kwenda jehanamu, ushuhuda wa giza, ushuhuda wa kukuonyesha nenda kwa mganga ukapate msaada huko. Hata unachanganyikiwa na kaa kama wewe ni binadamu, lakini kama hata mnyama ako na afadhali. Kwa sababu mnyama atajielewa mahali analala ataenda kulala hapo. Hata katika kitabu kingine Isaya huko anasema Mungu hata anatushangaa. Punda anajua kipanda cha bwana wake, lakini binadamu hajui Mungu wake. Na ndipo hapo aliyoona mambo kama hayo. Kwa kuwa hii neno roho, roho ni uungu wote, roho ni uwezo wa Roho Mtakatifu, roho ni nguvu zilio za ajabu ambao ndizo zilimweza shetani. Ndizo zilimweza shetani. Huyu anaitwa roho ama anaitwa Kristo. Kristo. Kristo yani ako na yani uzito. Kuna kitu kiko hapo ndani cha kuua.
Cha kuua yule adui, cha kuua shetani, cha kuua powers za giza. Kwa sababu ukiwa ndani ya roho utakemea mchawi utampata. Ukiwa ndani ya roho utakemea magonjwa yataenda. Ukiwa ndani ya roho utatabiri kitu na kitakuwa. Ukiwa ndani ya roho utaomba na mambo yatakuwa, na watu wataanza kuona kama wewe si mtu wa kawaida. So maandiko inaturekebisha, inatuambia tuingie ndani ya roho, ndipo tuingie ndani ya neno, na ndipo neno likatuweke katika mwangaza uliye thabiti. Hata ukiona mataberi wa uongo wale wanasema utaenda kubarikiwa, na yeye mwenyewe hata
Hajabarikiwa.
maajabu. Huyu mtu anajifanya anajua neno lakini hayuko ndani ya neno. Akwambie watu utabarikiwa, utanunua gari, utasa. Hata wengine tu wanatabiri vitu ambavyo hata havina macho. Ukifuata huyo mtu asomi neno, ukifuata huyo mtu anakula 24/7, uongo umemjaa, takataka zimemjaa, na yeye ndi namba moja kutoa unabii. Maandiko inatuambia tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu. Ebu wapendwa, tuepukane na kutamka mambo yasiyotupendeza. Ebu jisqueeze, utafute ukweli. Utakapokanusha katika neno la Mungu, utakapokanusha katika moyo wako na kuamua utafute ukweli, ukweli utakuseti free. Namba 3 inasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Yaani mbingu, Mungu wa mbingu na nchi akaona dhambi imekolea duniani, dhambi imekolea. Akiangalia wakati wa Adam na Hawa, akiangalia wakati wa Adam na Hawa walifanya hiyo dhambi, dhambi ikaingia duniani, wakaendelea, wakaendelea. Wakati wa kina Nuhu wakafanya maneno, Mungu akakasirika, akafungua mbingu, ikamaliza watu, mvua ikamaliza watu. Haya, akaendelea Sodoma na Gomora, dhambi ikazidi. Sasa ndipo aliona ni vyema atume neno aliyekuweko na yuko na atakayekuja, na huyu neno ni Kristo, huyu neno ni Roho. Mpendwa, huko ndani ya nyumba, wacha nikwambie, chukua vimbo ya neno na Roho, uone ukimalizana na ile vitu zinakusumbua hapo. Utasikia watu wakisema wewe ni majini, kwa sababu watu hawajuangi Mungu ako na uwezo. Huwa wanapatia shetani utukufu wa Mungu. Huwa nashangaa sana wanadamu wanakaaje. Yaani ukuu wa Mungu anauchukua anaupatia shetani. Sijui anafanyanga shetani kama yeye ni nini. Na shetani hana kenye aliumba duniani. Vitu vyote ni vya Mungu, aliumba kwa utukufu wake. Vitu vyote ni yeye aliziumba kwa neema yake na kwa jinsi yake. Lakini unashangaa mtu akikwambia huyu pastor si pastor wa Mungu. Wewe ulimjuaje kama si wa Mungu? Hiyo si kazi yako kuhukumu. Anaendelea na kusema, kwa maana wale waufuatao mwili uyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho uyafikiri mambo ya roho. Ikiwa we uko ndani ya roho unafuata neno, yule roho wa ukweli atakuingia na utasema kilicho cha ukweli, na utasaidia mtu anayepotea, na jambo litatendeka. Hata wewe mwenyewe utalitenda, utabaki kushangaa umekuwa haje, kwa sababu Mungu hufuata neno lake ili lipate kuwa, naye yule ananena ndani yako ni roho. Na ndipo naona maandiko inasema tuvae roho ndio mwili wa kifo ufe, yaani mwili wa kifo utuondoke na maisha yetu yabadilishwe. Twende mbele tuone mstari wa 6 inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hivyo unapokuwa uko ndani ya roho, wewe utakuwa na amani, wewe utaishi ukishuhudia watu mambo mazuri, utapigana, utaiba, utakaa makelele kwa nyumba yako, utaishi kama mtu asiyejielewa, utaenda kwa mganga, utanena uongo, utashuhudia jirani yako mambo yasiyoeleweka, na shetani kila siku utamshinda. Lakini ikiwa utakaa katika mwili, mwili nia yake ni mauti.
Ndio utaona mtu anachukua kisu adunge mwingine, ndio utaona mawazo inakuja anene uongo, ndio utaona mambo ya roho, yani mambo ya mwili inakutuma usharati, inakutuma matakataka yote ya duniani, kwa kuwa roho wa Mungu hayuko ndani yako. Na kuhimiza mpendwa, njia ya kumuona Mungu upesi ndani ya nyumba yako, enda kanisani kama wewe hujui kusoma neno, enda uketi, weka attention, yani weka akili zako kusikiza ile neno inapita inasema nini, na Bwana ataenda kujidhihirisha kwako, kwa sababu masikio yako ikisikia, shetani aliye ndani yako atasikia na kutoroka. Na utakapokuwa wewe umeamini, utashangaa ukiomba na mambo yanakuwa. Anasema nini? Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Yaani nia ya mwili huwa tu inamwasi Mungu kila siku. Maandiko ikatuambia kuangalia kwetu ni dhambi, kunena kwetu ni dhambi, kuwaza kwetu ni dhambi. Kila jambo tunalolitenda chini ya dunia ni dhambi, lakini maandiko ikatupatia nafasi nyingine. Mkatubu bila kuchoka, tubuni. Na ndio watu mnaelekezwa kwa njia takatifu ili ya kumuona Yesu Kristo. Wapendwa, tukaeni tayari, wakati na saa na majira imefika. Yesu Kristo yuwaja. Na wacha nikwambie, unajua wewe umeketi kama umewekwa ngongozi ya kukufunika usichomeke macho, lakini nataka kukwambia wakati na majira na masaa imewaidia. Yesu Kristo yuko njiani, yuko njiani, na ndiye mwenye kupigania walio wake. Kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii, wala haiwezi kuitii. Yaani mwili hauwezi kukubaliana na mambo ya Mungu. Kila siku inakana. Na ukienda kukuta mtu ako ndani ya kimwili, mtu ambaye hafuati sheria za Mungu, yaani wakati wote utabishana na yetu, atakwambia acha utituambie huyu anaomba nini. Kila siku unadharau. Hata mwingine anaweza kuwa anapiga piga kelele pale, wewe unachukua hatua yako ya kuona havai, unaongea maneno yasiyofaa, wewe unadharau bibi yako, wewe unadharau mke wako, mume wako, wewe unanena maneno saili anakuambia twende kanisani, unaitwa. Hebu nikwambie, jiokoe wakati umesongea. Yesu Kristo yuko njiani, na aliye aliahidi moto. Hiyo ni neno inaitwa moto, na hiyo neno moto lazima moto uonekane. Ndio maana mnaona volkana ikionekana sehemu na sehemu, earthquake inatingizika, nchi inateremuka. Ni neno na ni Roho anafanya kazi. Roho alinena akaambia watu wa Mungu, nyinyi kaeni sawasawa na vile ninavyowaambia, kwa sababu mapigo itakuja. Hivi sasa ukiangalia, ukitembea nchi zingine utashangaa sana. Earthquake inapita, bahari inainuka, maji inatumwa nchi kavu. Inaua watu, inafagia kila kitu. Moto unawaka, unazimwa na serikali ya dunia yote. Umesema atopoi, kwa sababu huyu anaitwa Mungu. Akisema neno aliwezi kupita, lazima liwe. Na sasa saa hii kuna vitu inatendeka kwa macho yetu, tuone ndio sisi tulio mbali ambao tujafikiwa, tuanze kutubu, tukakaribie Mungu, tujibadilishie. Ni vyema sana mkaone mambo yale yanatendeka. Ukiangalia jinsi mambo yanatendeka, mvua za mawe, mvua za kuua watu, maji inaruka, inapita, inapepa watu. Hata hapa kwetu juzi imefanyika, huko sehemu za Garissa, huko Lodwar, vitu imefanyika hata hapa kwetu Mombasa. Hii ni wakati mnaambiwa jitayarisheni, tubuni, mumwambie Mungu, Baba, tuko mahali hapa na tutasikia sheria za Roho, nasi tutawacha dhambi ya mwili. Na ndipo Bwana akajidhihirishe kwetu. Niliona wakati watu walikuwa wanatangaza, oh, Kenya itanyesha mwaka huu tu, Kenya itanyesha, sijui kutakuwa nini. Tukaingia katika Roho tukamwambia Baba, tuko na kwa sababu ya neno lako lete mvua. Mvua ikanyesha.
Ilinyesha kubwa sana.
Hii. Watu wakasema tutachinja makafara mwili uonekane. Tukasema kwa jina la Mungu wa Israeli mwili utatoka, na ukatoka. Je, Roho ananena na kasi ya neno ni itimie. Neno haisemi uongo. Na kama nyumba yako haina neno, elewa nyumba yako wewe uko kwa giza ile isiyo na mwisho. Uko kwa giza kwa sababu hakuna kitu unafanya kina succeed. Ukifanya ukiketi kama unapata giza inanyenyua kwa sababu hujawahi kuweka nuru ndani ya nyumba yako.
Nataka nikwambie mpendwa, kama wewe hujaokoka, nenda kanisani ukasikize neno la Mungu ili upate kukombolewa, upate silaha, upate mamlaka. Bila kwenda kanisani na kusikiza neno la Mungu, huwezi kujua ukweli wa Mungu uko pande gani. Wewe utapotea kama mwana mpotevu, ama vile unaweza kwenda safari na ukapotelea uko ndani. Badilisha maisha yako mpendwa, Yesu anakuita. Wakati na sana majira imewaidia. Magonjwa yasiyopona. Saa hii kansa inachinja watu kama kuchinja kuku hapa kwa nyumba. Sababu mgeni akiingia, hata mboga ikikosekana, mtu anakimbia kwa kuku ama kwa mayai. Hakule aruke hiyo siku. Saa hii magonjwa yamekuja, hata ukinywa dawa hakuna. Na hasa watu naye wameingiwa na roho ya kuua. Unaweza sikia watu wakieneza kunyweni dawa hii, na wewe unakunywa dawa na hujui inatoka wapi. Ai. Hey, unaambiwa inazuia kitu fulani. Na wewe si mgonjwa. Unapewa na mtu dawa na wewe hii ni maajabu ya dunia hii. Mimi mtu hawezi kuniambia kunywa hii dawa na wewe mimi si mgonjwa nikunywe. Wacha ningoje nikufe. Siwezi kukunywa dawa ambayo sijui inaenda wapi. Anaendelea na kusema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Watu wote kabisa, mtu anayefuata sheria za mwili, sheria za mwili zitakupeleka kwa mawazo mabaya. Sheria za mwili zitakutuma uende ukaibe kwa sababu una pesa. Sheria za mwili zitakutuma piga bibi ukapate mwingine, kwani bibi yule unafukuza ni kama yule unaenda kupata. Hata uenda iko unatoka kwa bibi yako ajui umalaya ukachukua yule international wa kufanya akili. Akili ziko ndani ya watu. Delila yule alimdanganya Samsoni bado yuko na anatawala ndani ya watu. Nyumba nyingi zimevunjika kwa sababu ya maroho yasiyoeleweka ya mwili, roho ya mwili. Unawacha watoto wako wakilala njaa, unawacha nyumba yako ikikufa, unawacha jamii yako ikikulilia, na wewe ndio ulileta duniani na Mungu akakupa jukumu ya kuitafutia kula na kunywa na kuishi. Nao unaiacha hapo, unachukua mshahara unaenda kukula na watu wengine. Damu yako inalia, inalia, inauliza baba alienda, mama alienda. He, angalia, yani hiyo damu na mbingu zinaona. Na wewe una expect uishi mzuri. Wakati huo ndio Mungu atakupiga na kitu akuweke kwa kitanda yako na anza kukuuliza uko wapi. Mungu si wa matani, Mungu ni Mungu. Jameni, tuogopeni huyu Mungu. Mimi nikimfikiria sana na muogopa sana jameni. Hey, huyu Mungu alipigia wana wa Israeli chakula kutoka mbinguni wakule jangwani. Hey, akawapatia kware na akawapatia kimutu mkate kutoka mbinguni wakule. Yaani hebu angalia hii ukuu wa Mungu jinsi ulivyo mkuu. Wanatembea jangwani hawana chakula, anawaangushia chakula, wanarokota na hawajui kinatoka wapi. Angalia, analeta kware hizi ndege, alafu wanatengeneza matchbox ya mti. Anachukua mti anakata upande hii na upande hii, na anachukua anasokota hivi, anazungusha anazungusha, mti unawaka moto, anachoma kware, wanakula na ile mkimutu. Ye, unacheza na huyo Mungu wewe? Mungu ni moto ulao, na yeye si muongo. Akisema yes, nobody can say no. Akisema no, nobody can say yes. Hebu nikwambie mpendwa, usikimbie kimbie ukienda kwa waganga, usikimbie kimbie ukienda huku na huku kutafuta msaada. Msaada wako uko ndani ya Yesu Kristo. Hebu jitoe, fikiria sana na utafakari ni mangapi umefanya, na hapo umefikia kutoka uanze kulewa wewe, ndio maini ichomeke. Hey. Sigara umevuta kifua imekuwa kama exhaust.
Imejaa moshi.
Imejaa moshi. Unakula tumbako. We ni katoto kadogo hata ni kina nani hao walikuwa wanakunywa tumbako? Unakula mavitu. Mavitu unakula. Na hiyo mwili, maandiko inatuambia mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na wewe unaongeza kuweka uchafu. Ni kitu gani kitakuzuia kutandikwa? Utatandikwa tu. Na ujue Mungu abadiliki, ni yule jana na leo na hata milele. Akisema jambo lingoje. Anasema yeye ni simba wa Yuda, hakiguruma hakuna hakuzuia. Acha nikwambie. Na yeye hana hasara na hana gharama, na hana kipendeleo. Iwe hata umeumbwa namna gani, akitaka kuleta ghadhabu kwako atailete. Watu wakatae, watu wakubali. Yeye anasema katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati, hakikushika hivi na mkono wake, hakuna kukutoa kwa mkono wake. Wacha nikwambie mpendwa, geuza roho yako. Angalia ni nini imekuwa kwako. Angalia nyumbani kwako kumekuwa nini. Magonjwa itoki.
Angalia vile ufukara umekukula mpaka sijui wapi. Huwezi kufuga ng'ombe wala mbuzi wala kuku hata paka, na ikuliwi na inakufa. Kwa sababu gani? Uliacha njia ya Mungu mwenye enzi, uliacha njia ya roho, ukaingia njia ya mwili. Tafadhali badilika, toka kwa mwili nenda kwa roho, ule unywe, uishi kama mtoto wa mfalme. Yeye yuko tayari kukushika mkono kwa sababu yeye ni Mungu aliyekuweko na yuko na atakaye kuja. Kwa hivyo hakuna mabadiliko. Ni vizuri sana wapendwa, ufungue roho yako. Ufungue roho yako hata kama wewe ni mgumu kama nini. Utambue una shortcut wewe unayesema wewe ndiye uko. Unajigamba, unaona uko na mali, uko na pesa, huwezi kwenda kanisani. Siku itafika mali yako utaenda utaiacha hapo hapo. Lakini lile neno la ukweli litakupeleka mahali pasawa. Hebu nikwambie mpendwa, wewe tajiri unakaa kwa nyumba unalala hapo. Wewe unalala hapo, huwezi kwenda kanisani. Siku itafika mali yako, pesa yako yote na mang'ombe yako na mambuzi na mavitu yote, manyumba umejenga na magari, utaiacha na utaondoka, utaenda kuface huyu Yesu Kristo. Nasikia tukiongea habari zake, na hakuna njia nyingine duniani. Hebu nikwambie, na madhehebu zote, nataka kusema ukweli, tuambiane ukweli na ukweli tu set free. Njia ni Yesu Kristo peke yake, kwa sababu Yesu Kristo ndiye neno, naye ndiye njia ya kumuona Mungu mwenye enzi. Alitumwa na Mungu muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo akaumbwa akiwa wa kwanza ndani ya viumbe, akawa ndiye mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo unapokubaliana na lile neno alilolileta, utapata msaada, utapata security, utapata Mungu wa haki na kweli, utapata security yako ya kukusuia na yule muovu shetani ambaye aliyehukumiwa. Unajua yeye hakuna hukumu yake imeshatolewa. Na ndio maana mnastuliwa wanadamu, uangalie. Unasikia earthquake imepasuka, moto sijui imefanyika nini, mavitu tu inafanyika. Ndio mwelewe Mungu alinena. Yaani mnaletewa ni kama kukumbushwa, reminder ya kukumbushwa, kumbukeni kuniambiwa kutakuwa na moto. Unasikia moto umetoka na chini umeua watu. Umesikia moto umetoka na chini umechoma sijui kilomita ngapi. Imechoma nchi. Hey, my God. Huyu Mungu ni moto ulao. Huyu Mungu ni upepo. Anatembea, amejaa kila mahali. Akasema niliumba mwanadamu na mfano wangu. Basi yeye anakaa ndani yako. Basi elewa huyo Mungu amekaa kila mahali. Duniani kote kulicho na mnyama na binadamu aliye na uhai, Mungu yuko hapo na anafanya kazi zake. Wapendwa, tubadilike, tuchukue nafasi ya kwenda kwa Mungu katika roho na kweli. Tusiende kanisani fashion, tusiende kanisani ati kwenda kuangaliana tumeumbwaje, tuna mali kiasi gani, tunatoa pesa sadaka kiasi gani. Tuende kanisani kutafuta kitafutwacho. Tusiingie kwa kanisa kutafuta masengenyo, mabibi za watu, mabwana za watu, sijui kulienda kulifanana. Hebu tutafute Mungu aliye na ufunguo wa maisha yako. Na mpendo, ukinisikiliza siku ya leo na hiyo neno uifuate, nyumba yako itabadilishwa, maisha yako itabadilishwa, kwa sababu huyo ndiye Mungu yule tunayemtafuta usiku na mchana, naye anafanya kazi live live. Kwanza yeye ndiye mwangaza. Ukiingia kwa hiyo nyumba yako, maisha yako, kila kitu, na chochote utakuwa unafanya utakuwa unaona tu na succeed, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Na yeye hahusiki na dhambi, hahusiki na mwili. Mwili ni udongo. Ndio naona hata mtu akikufa anabaki kuwa uhai wa vitu vingi sana, viroho vingi sana, madudu mengi. Mungu ana miujiza mingi sana, ametuonyesha mambo mengi sana, lakini bado tuko tunapotea. Anasema mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Wapendwa, kama wewe umeokoka, wacha kucheza na wokovu. Siku ya Jumapili, siku takatifu. Siku ya Jumapili na siku ya Jumamosi hufai kuingia kwa mavitu ya uchafu wewe. Hatunaenda beach huko, ndio naenda kwa madate zako huko sasa ukastarehe uwasi Mungu mpake uchafu ile siku anaabudiwa. Anasema yeye ni Mungu aonaye sirini. Wakati unasema uko peke yako, naye ndio hapo ameweka taa ya kukumulika mpaka ndani ya kilindi cha moyo. Anajua chote kile unawaza. Ni vyema sana ukamtafute Mungu wa haki na kweli. Toka kwa dhambi. Dhambi itakuua. Nakwambia dhambi itaua mwili na roho. Lakini wacha nikwambie, utakapomjua huyu Yesu Kristo ndiye njia ya haki na kweli, anasema yeye alitumwa na Mungu mwenye enzi. Yeye ndiye njia, ndiye ufunguo wa maisha ya kuona mbingu.
Na ndiye yeye atakaye kutetea. Watu wengi wamekosa hata mawazo ya kufanyia maneno. Unaweza kuona maajabu, mtu akikanywa na mama yake ama baba yake hawezi kumtii. Roho imekauka ya kwenda jehanamu. Roho imesimama ya kuasi, roho ya mauaji kwa sababu ako kwa mwili. Tafuta Mungu wa haki na kweli, na mbingu zitakuhurumia na utaitwa mbarikiwa. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, Roho wa Kristo. We roho ule uko naye ni wa uganga, roho ule uko naye ni wa kudanganya, roho ule uko naye ni wa kufanya mavitu yaliyokufa. Yesu ananena na wewe, anakuambia njoo, kifo changu msalabani nilikufa ili nikuokoe. Unaitwa kwa sauti kuu kupitia wahubiri, unaitwa kwa sauti kuu kupitia hata hizi luninga. Angalia saa hii wewe uko nyumbani kwako na unioni, lakini nakwambia ukweli, hiyo ni neno la Mungu na inakuita. Unaitwa kwa sauti kuu. Wache kuweka roho yako ngumu. Mbingu zinakuhitaji. Mungu hakukuanzia wewe ukawa mtu wa mateso. Wewe mwenyewe ndio umejipeleka kwa mateso. Mpaka unafikiria kujiua, unafikiria kuua watoto, unafikiria kuua watu wengine, unafikiria kwenda kuiba, unafikiria kwenda kwa waganga, unafikiria kwenda kuabudu shetani. Ni kwa sababu hujawahi kutaka kumtafuta Mungu. Yuko Mungu aketie kwenye kiti chake cha enzi, na yeye hawezi kudanganya, kuambia ukweli, kuongo. Anakuambia ukweli 24/7. Akikwambia njoo nikupe nyumba, within a very short time anakupatia laini na unapata pesa na unajenga. Akikwambia njoo na nitakupa gari, muda dakika kidogo hata hujui hiyo pesa itakujaje. Akikwambia njoo nitakuponya, ujue atakuponya. Mpendwa, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuita kwa sauti ya nguvu sana pale msalabani. Kilio chake aliyepasa sauti ya nguvu sana, Eloi, Eloi, Eloi. Hebu wewe mpendwa uko ndani ya nyumba, kuitana kwake hivi hakuwa anaitana kwa ajili yake mwenyewe, alikuwa anaitana ni kwa sababu aliangalia akaona ulimwengu umetokomea, na akaangalia akaamua, heri nikateseke ili nikomboe wanadamu.
Aha. Asante, anaitwa Askofu Mary. Shukran sana. Naona muda wako unatupeleka mbio sana. Natamani ningalikuwa na uwezo wa kuongeza muda tuendelee kusikiliza neno, maanake linapenya kweli kweli. Usiondoke msikilizaji, nitakuwa nikirejea ili tuweze kumalizia kwa maombi. Anaitwa Walter Chilambo, ni kijana ambaye alianza kuimba zile nyimbo za secular, lakini baadaye akaja akaokoka. Hivyo nakuuliza unajivunia nini? Anasema anajivunia kuwa na Yesu. Shukran sana kwa wote ambao unazungumza nasi katika mitandao. Nitakutaja tu jina kwa sababu naona tuko na dakika kama 5 hivi ili tuweze kumalizia kwa maombi. Moses, shukran sana, unasikiliza kupitia mtandao ukiwa Nairobi, unafuatilia, shukran sana. Tatiana Gibson huko maeneo ya Malindi, shukran sana. Pia Magabe Mkono, Lalia Osman, shukran, unasema ni Jumapili ya baraka, abarikiwa sana. Wewe pia unasikiliza kupitia tovuti, ni wale ambao huwa wanasikiliza kupitia online, huyo yuko maeneo ya Kisumu. Shukran sana. Andrew Amadi unasema pia tuko pamoja. Mwingine anasema ni Kimawachi, shukran sana. Tony Zekaria Lokurito na Samuel anasema jina la Bwana libarikiwe. Shukran sana. Edwin Bitute, Benaya Maritati, shukran sana. Unasema huko maeneo ya Mariakani, bendera ya Yesu inapepea. Asante sana. Maxon Nyondo, shukran sana. Clemo Junior, asante, tuko pamoja. Aha, mwingine ndio Oliver Ukunda, unasema Ukunda pia unazidi kupokea baraka. Asante na wengi sana ambao wametuma jumbe zao. Mtumishi, naona muda wetu umetupeleka mbio sana. Tuingie kwenye maombi, maombi ya wokovu na pia uweze kuomba kwa wale ambao wako na mahitaji mbalimbali.
Ya msikilizaji, naomba ukapate kunisikiliza na uhamasishe neno hilo. Hilo neno ndilo ufunguo ule ambao utakuwa ndio dawa yako. Kama vile mtu akienda hospitalini upewa dawa, kama ni Panadol, ni antibiotic, na anapona ugonjwa alio nao.
Hivyo unaona hiyo neno nimekuletea, hiyo neno ndio itavunja vunja ngome za shetani na utabadilishwa, utaona uponyaji ndani ya roho na mwili. Wacha tuombe. Naombea wokovu kwanza and then nitaomba. Pendo unayenisikiliza, rudia neno hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako nikiwa mwenye dhambi. Nisamee makosa na dhambi. Karibu ndani ya moyo wangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Vuta jina langu kwa kitabu cha mauti. Karibu, asante Yesu. Vuta jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Na kukaribisha wewe Mungu uliye hai kwa kumtuma mwanao kuja kunikomboa. Asante Bwana Yesu. Na tuamini na tuombe sote. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, wastahili kupewa sifa na utukufu kwa ajili ya upendo wako wa ajabu uliyemtuma Nabii Yesu Kristo kuja duniani kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Ulimweka katika mateso mengi, kutoa damu yake kwa njia ya mapigo makali sana. Baba yangu uliyetumana kwa njia ya pekee na ya ajabu, mfalme, na kusii ukanene na watu wako ambao waliowacha njia yako, watu waliokuangiza, watu wasiokuelewa wewe ni nani. Baba yangu, nenda ukanene na wao, ukawabadilishe, ukawalete katika uwepo wako, ukawavute na mvuto wa mbinguni, iwepo watasikiliza. Hata wengine usipowaokoa kwa mapenzi yako mfalme, hawataweza kuelewa. Ni kwa sababu binadamu akiwa ajui ni ajui, ni mtu akiwa ajui ni ajui. Nami ninakuomba mtakatifu, wengi wako kwa shida, wengi nyumba zao zimevunjika, wengi nyumba zao zimekaa na njaa, wengi wamekaa na kilio, wengine hata hawana kazi, wengine wameishi kwa laana, wengine wameishi kwa magonjwa, wengine wameishi kwa kutaabika kwa njia aina mbalimbali. Kwa ufupi, Mungu wa Israeli, wewe unaona kila kitu. Watembelee walio wagonjwa, enda ukawaguze na Roho wako Mtakatifu, kwa sababu Roho wako Mtakatifu ndiye mweza wa kila kitu chochote kibaya. Najua mahali Roho wako Mtakatifu alipo, shetani ana mamlaka tena, huwa anapata kushindwa na uponyaji unaonekana na amani inapatikana. Na kuomba Baba, tembea nyumba ya kila msikilizaji, nenda ukaingie ndani, ukaangalie ni kitu gani kiliosimama ndani ya nyumba hii, mlima wa mashetani, mlima wa dhambi ukayeyuke, na mlima wa mbinguni, mlima mtakatifu ukasimame mahali pale, watu wakapokea uponyaji, watu wakapokea amani, watu wakapokea kupatana, wache njia zao zikawe wazi. Na kemea kila maroho, kila mapepo, kila uchawi, kila uganga, kila midomo mibaya iliyotamka neno ndani ya familia hii, ndani ya nyumba hii, ndani ya mtu huyu. Yesu wa Nazareti, achilia moto ulao ukateketeze kila mipango ya mashetani katika jina la Yesu Kristo. Na vunja ngome zote za magonjwa, magonjwa ya kuzimu, magonjwa ya laana, magonjwa ya kufuata watu kwa kutokutii, yote yakayeyuke, na Yesu ukawainue, ukawapatie uponyaji ili washuhudie neno lako. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni kwa sababu ya muda Jehova, tunakuomba ukachukua usukani sawa na maneno lako. Neno lako ni la ajabu, maneno yako ni ya uwezo. Baba, tunajua hakuna binadamu anaweza, ila ni wewe uketie mahali pa juu. Na kusii Mtakatifu, shuka kwa kila msikilizaji, shuka kwa kila mgonjwa, shuka kwa kila hitaji iliyowekwa pahali pale na kila mshiriki. Kawatembelee na kuwatendea kwa njia ya hali ya juu, ili washuhudie matendo makuu na ya ajabu. Achilia upendo na amani ndani ya nyumba hizo. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wakabidi kuingia katika nyumba yako, wakakuabudu katika roho na kweli. Ni kwa sababu roho ndio wewe, neno ndio wewe, na wakijua watapata kuwa uhuru. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, bariki siku njema iwe ni ya watu wote, nawe Bwana ukatukuzwa usiku na mchana. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, pokea sifa na utukufu kwa kweli Jehova. Mahali kuna dhambi na makosa, ukapate kuwasamea kila mmoja, Baba, ukasamee. Neno lako limeenda, wasamee na kuwatakasa na kuwaingiza katika ufalme wako, na neno lako litazidi kudumu. Asante Mungu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu kwa kweli Ebeneza. Ni kwa jina lililo kuu na safi ya mfalme wetu Yesu Kristo nimeomba Baba na kuamini, amen.
Amen. Amen. Karibu sana Askofu.
Yeah.
Uweze kutufahamisha labda mtu ambaye angekuhitaji atakupata wapi?
Ya, mi ninapatikana pale katika bustani ya Bwana ambao tuko nayo pale dog section. Ukitoka hapo tunaita Nyali West, ukielekea na Mshomoroni, ukifika tu hapo dog section hiyo polisi ya Maumbo, ukifika tu hapo next unapata kufika, kuna bustani hapo karibu, tusemeshane hapo, tuombe, ufunguliwe, upatane na nuru yako, nyumba yako ipate amani, uokolewe, utembee katika nuru, nawe pia ukawe na tumaini lako mahali. Ukiwa una tumaini, una mwelekeo, ndio roho ya mtu ipate kuokolewa.
Asante sana. Labda kwa yule angekuhitaji kwa namba ya simu.
Ya namba ya simu yangu iko 0714 680 193. Narudia 0714 680 193. Na ukitaka injili yangu sana iko katika YouTube sana. Ukifuatilia pale ni wengi sana nasikia wananipikia wakiniambia mama tumebarikiwa sana, na hata wengine wako mbali. Fuatilia kwa YouTube utanipata, na ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu tutaweza kuendelea na kupatana zaidi.
Amen.
Hata kwa WhatsApp, kwa Facebook niko na Bwana akubariki sana.
Amen. Asante sana.
Amina, wiki nzuri.
Barikiwa na uwe na wiki yenye baraka pia.
Amina, amina. Pia nyinyi nyote mbarikiwe, muwe watu wa baraka na mtembee na hiyo nuru tumepewa kutoka mbinguni.
Amen. Amen.
Roho atembelee afanye kazi.
Amen.
Amen.